Karibu tena katika darasa letu. Leo tutakwenda kusuka mkeka. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha unagusa batani nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Hakikisha una subscribe kama hivi ambavyo unaona katika video yangu na kuonyesha. Lakini pia jambo la kwanza utaanza kwa kukata mstari ambao umenyooka. Utakata pande mbili tofauti. Baada ya kukata mstari huu, utakata tena mistari miwili ambayo itakuwa ni membamba, yani upande wa kulia na upande wa kushoto. Kisha sehemu ya katikati ambayo itabaki nitakuonyesha ni jinsi gani tutakwenda kusuka mkeka wetu huu wa siku hii ya leo. Lakini nikwambie kwamba unaposuka mkeka lazima kwanza uwe unajua kusuka yebo yebo. Baada tu ya kujua kusuka yebo yebo, kitakachofuata lazima ujue kusuka yebo achia. Baada tu ya kujua kusuka yebo achia, basi hii itakuwa njia rahisi kwako wewe kwenda kuweza kusuka mkeka, kwa sababu ni vitu vitatu ambavyo vinashabiana. Ni rahisi sana kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Baada ya kukata mistari yetu membamba ambayo nilikwambia ni miwili, kwa hiyo nywele hii mbele utaichonga kabisa, ili hata ukija kusuka yeboyebo yako iwe ni yeboyebo ambayo imechongoka. Yaani ukija kusuka ule mkeka uwe ni mkeka ambao umechongoka. Mbele inakuwa inaanza kabisa kama inavyoanza yeboyebo ilivyochongoka ndivyo mkeka utakavyochongoka. Nikwambie baada hapo utakata katikati, sasa utaenda kusuka njia tatu. Njia tatu kila mtu anajua jamani, nimekuwa nikifundisha jinsi gani ya kusuka njia tatu. Ya, unasuka tu njia tatu kawaida kama hivi ambavyo unaona. Yes, wakati tunaendelea kusuka nywele yetu ya njia tatu. Yes, naomba nikwambie kwamba tunafundisha kusuka nywele za aina zote, tunafundisha kupamba maharusi na ada yetu ni nafuu sana. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Yaani utajifunza kwa vitendo kabisa hata kama haujui jamani. Lazima utaweza, na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo yetu. Tunafundisha hatua kwa hatua, tunafundisha kwa vitendo, lakini tunafundisha kwa upendo zaidi kwa sababu we have something we need to share with you. Yaani tunaenda kushare zile baraka ambazo tuko nazo. Ule ujuzi ambao tuko nao basi tunaenda kushare nanyi. Yes, tupo Tegeta Tanzania kwa sasa. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, namba zetu za simu ni 0657292650. Yeah, baada ya kusuka nywele ya mkono itakuwa kama hivi ambavyo unaona. Hapa, yes. Kwa baada ya kumalizia sasa nywele yako, jambo la kwanza lazima usuke yebo achia. Nimekuwa nikiwafundisha jinsi gani ya kusuka yebo achia. Kwa baada ya kusuka sasa yebo achia, naomba nikuonyeshe ile njia ambayo itakuwa ni sahihi ambayo tutakwenda sasa kusuka nywele yetu kwa siku hii ya leo. Kitu ambacho kinakwenda kufuata hapa, utakata mstari, yani unyooshe vizuri ili nywele yako wakati unasuka isiwe kama umeibia fulani hivi. Kwa hiyo kata mstari, nyoosha mstari vilivyo vizuri kabisa. Kumbuka upande wa katikati tumesuka mstari wa njia tatu. Kwa hiyo sasa tutaenda kuanza kuchambua nywele yetu. Chambua nywele kama ambavyo huwa tunachambua, tunasuka yebo yebo. Usukaji tu ni kama yebo yebo, ila tofauti ipo kidogo sana. Yes. So let us go to the point. Tutaanza kwa kutoa nywele ndogo kabisa, kisha utaanza kusuka taratibu kabisa upande wa mbele moja, utasuka mara ya pili, utasuka mara ya tatu, utasuka mara ya nne, mara ya tano na mara ya sita. Yes, mara saba, mara ya nane, ya tisa. Tutakwenda sasa kuongeza rasta. Rasta unapoongeza upande mmoja utakuwa mrefu, upande mmoja utakuwa mfupi. Yani utaongeza robo tatu rasta itakuwa upande wako wa kushoto na nusu, yani robo ya rasta itakuwa upande wa kulia, kisha utaiacha kama hivi ambavyo unaona. Tukiwa tunasuka hivi, tukiwa tumetumia kwa mfano ni rasta aina nyingine tofauti, huwa tunaita ni yebo achia. Yani hii tunaosuka hapa kwa sasa ni yebo achia, lakini lazima tusuke yebo achia kwanza ndipo ije tokee nywele ya mkeka. Kwa hiyo tuendelee kusuka. Naomba niongeze rasta nikuonyeshe jinsi sasa ya kuachia. Ukisha bana nywele yako upande wa katikati hapa kama hivi unaona. Hii ambayo iko upande wa kushoto utaiacha, utasuka hii ya kulia, hii utaiacha kama hivi ambavyo unaona. Utaendelea kusuka kisha utaongeza tena rasta. Tukaongeza tena rasta, hii inayobakia tunaiacha. Kushoto tunaiachia kama hivi ambavyo unaona nimeivuta pembeni, alafu tunasuka tena kulia, hii ya kushoto tunaiacha. Yes. Tuendelea na kusuka. Kusuka mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu tunaongeza rasta. Tunaongeza tena rasta. Na unapoongeza rasta hakikisha kwamba Kadri unavyosuka ndivyo unavyozidi kuongeza rasta yako, na ni njia rahisi sana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajui jamani kusuka ni just like this. Kwa hiyo tunataka tena kuongeza rasta. Kwa hiyo unaweza ukaongeza rasta, inategemea unataka nywele yako iwe na unene wa design gani. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo tena tutaongeza rasta ya kushoto iachie, afu suka. Suka hii ya kulia, kulia, kushoto. Hii nyingine unaiacha. Tunaongeza tena rasta. Kwa hiyo uongezaji huu ndio ambao tutautumia sasa kusuka nywele yetu kwa siku hii ya leo, kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa baada sasa ya nywele yetu kukamilika, wakati tukiwa tunaongeza, naomba nikiwa naendelea kusuka nikupatie baadhi ya details ambazo ni muhimu sana unapaswa kuzisikia kwa siku hii ya leo. Ni kwamba nikwambie kwamba tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kusuka nywele aina zote, lakini pia hakikisha unafuatilia ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, mafunzo yetu ni ya uhakika. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Hata kama hujui hata kusuka nywele ya mikono, tunakukaribisha sana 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 na utaweza, na tutakufundisha kwa upendo kabisa, tutakufundisha hatua kwa hatua. Yes, kwa baada ya kusuka nywele yetu tumepata mwonekano kama huu ambao unauona hapa. Kwa upande wa nyuma utamalizia tu kusuka nywele ya njia tatu kama kawaida, kama tunavyosuka kitunguu au kama tunavyosuka mkia wa eboebo, ndivyo ambavyo tutasuka. Lakini pia wakati tunaendelea kusuka, nikwambie kwamba kupitia 0657 292650 ndio namba ya simu ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa miezi 3, utalipa kwa awamu. Utalipa awamu ya kwanza ni 200,000, baada ya mwezi utamalizia shilingi 100,000. Vile vile kwa wale wa mikoani jamani, tunakaribisha pia madarasa yapo, vyumba vipo ambavyo vipo karibu na beauty salon yetu. Unaweza ukapanga kisha ukajiunga na darasa letu hili la siku ya leo ambao tunazidi kukufundisha wewe kila siku kila siku kila siku. So baada ya kusuka bwana, yebo achia yako itakuwa na muonekano kama huu. So tena tukaitengeneze yebo achia iwe mkeka. Utachukua rasta kidogo sana ambao utaanzia upande wa mbele. Kama unakumbuka tulikata mistari membamba viwili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Taendelea kunyosha ule mstari ili wakati unasuka isitusumbue, yani rasta isikae vibaya. Utanyoosha mstari wako. Baada ya kunyoosha sasa mstari, twende tukaanze kusuka nywele yetu. Anza na rasta kidogo kama ambavyo tumekuwa tukianza na rasta ya kawaida au kusuka ibobo kawaida. Utaanza na rasta kidogo. Utaisuka rasta yako. Sasa baada ya kuisuka sasa, ile rasta ambayo tulikuwa tumeshaisuka upande huu mwingine, upande huu wa kulia, tutaanza kuichukua kidogo kidogo, yani kidogo kidogo. Badala ya kuongeza rasta, tutaongezea rasta ambayo tayari tulikuwa tumekwisha kuisuka. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua nywele hii ya upande huu wa kulia, utaileta upande wa kushoto. Unapoileta upande wa katikati, kunatokea kama pamefunikwa, yani nywele ya ndani itakuwa imefunikwa. Huo ndio ambao tutakwenda kuuita mkeka. Ni rahisi sana na njia ambayo tunaitumia kufundishia ni njia rahisi sana. Kwa hiyo ni vyema ukatumia system hii ambayo tunaitumia sisi. Kwa hiyo utachukua nywele kama ambavyo nimekuambia, utachukua kama hivi. Utachukua kidogo sana. Yaani utachukua kidogo kidogo, alafu unapochukua kidogo kidogo, hii itakusaidia kwamba hata mkeka wako utakuwa haujaijai ovyo, yani nywele itaonekana imenyooka. Kisha utasuka sasa. 1, 2, 3. Kwa baada na kusuka, tutachukua tena nywele upande wa huku. Tutachukua upande huu ambao tayari tulikuwa tumekwisha kusuka. Na unachukua kwa kupangilia jamani, usichukue nywele mradi ni mradi, chukua nywele kidogo kidogo kama hivi ambavyo unaona. Kwa tunasuka 1 2 3, unasuka 1 2 3, unachukua tena rasta. Yeah. 2. Aya. Baada ya hapo tena tutakwenda kuchukua rasta. Ehe, utachukua tena kidogo hivyo.
Na unapochukua jamani, make sure nywele haziingiliani. Unaona kama mimi najaribu kuzitoa hizi huku ili isiniharibie nywele yangu. Moja, mbili. Yes, kwa hiyo tutatumia system hiyo kusuka jamani. Kama umeelewa please, naomba uniwekee katika sehemu ya comment. Naomba uniandikie tu kama umeelewa au kama umejifunza kitu au kama ume appreciate. Lakini pia make sure unagusa sehemu ya dole gumba kuashiria kwamba ume like video hii. Na pia kama ninavyoshare ujuzi wangu kwako, naomba unisaidie kushare video hii kwa watu wengine zaidi na zaidi, endelee kualika watu wengi sana katika YouTube channel hii ili tuzidi kujifunza pamoja. I hope mmejifunza, lakini pia I hope umeenjoy the video. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana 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 kupitia 0657292650. Baada ya hapo utamalizia tu mkia kawaida kama hivi ambavyo unaona. So kwa system hiyo mkeka wetu ndio utakwenda kukamilika. Kwa hiyo utategemea sasa unasuka mistari mingapi kichwani, utasuka mistari miwili, mitatu, minne. Yaani ni wewe tu utakavyotaka kusuka. Lakini system ndio hii ambayo nimekuonyesha hapa, njia rahisi kabisa ya kusuka mkeka wako. Hakikisha unajua kusuka YEBO ACHIA, itakusaidia wewe uweze kusuka nywele yako ya mkeka kama hii ambayo unaiona. Niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika video ambayo inafuata. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii, hakikisha pia una follow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Niseme kwa heri. Kama una kitu unataka kujifunza niandike katika sehemu ya comment.